Mwambie wewe mwanangu, Barbara anaolewa.
Babla anaolewa bwana.
Ehe. Hii unazungumziaje kwanza?
Ndo kama hivyo. Mimi nazungumzia kwa sababu Babla ni msichana mzuri, mrembo, umeona? Yaani ana kila sifa na ile sekta alopelekwa ni sekta muhimu katika klabu kama ya Simba. Kwa hiyo bwana Jimmy Kindoki naye kwa wadhifa wake alikopo nao, anaona Jimmy anamweza. Kwa sababu Jimmy Kindoki ni mtu mkubwa. Umeona? Ukizungumzia kama katika klabu kama ya Yanga ni mtu mkubwa mwenye heshima zake. Kwa hiyo cha msingi sisi tunangojea hiyo shughuli, tutakula bobwa vizuri, umeona, tutasherehekea vizuri. Tena naombea hiyo siku ya ndoa pete aje kuvalishwa taifa hapa. Kwa Mkapa hapa aje kuvalishwa bwana. Maana yake bwana sisi tunategemea kuona kila kitu kipo wazi. Ila mimi nataka nirudi bwana. Tumeshinda ushindi wa goli moja. Mbeya City walichokifanya walikopo wana yani kama walishawishiwa na migongo wazi. Umeona? Katika kushawishiwa wakashawishiwa, naona akakazakaza, lakini mwisho wa siku kumbe hakujua Yanga klabu kubwa, afu Yanga wana ma professional players. Mtu kama Karinyo, umeona Karinyo alivyokuwa anafanya vitu vyake. Ukisikia Karinyo katumbukiza, ukisikia Karinyo katupia. Umeona? Kwa bwana msimu huu nataka niseme tumeshamaliza Dar es Salaam, sasa tunahamia mikoani. Naamini mikoani tunaenda kukusanya pointi 3 kwa magoli yasiyopungua magoli 7. Kila mechi moja.